Nashukuru pia kwa kuweza kunipa endorsement za kuniwezesha kuwa hapa. Naomba kama mlivyonipa endorsement, basi kwa 100% mnithibitishe niweze kuwaongoza tena kwa kipindi cha miaka 4 inayokuja.
Namna ambavyo tunaweza tukasaidia kuwawekea namna ya kuwasaidia namna ambavyo na wao wanaweza kujiendesha katika utawala na kutunza vizuri hesabu. Kwa hiyo naombeni kura zenu ndugu zangu.
Kuna swali? Kuna swali? Tuna swali? Jumla huwa tuko watano kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi, na leo tuko wanne na akidi ni watatu. Kwa kuwa tuko wanne, tumezidi akidi. Kwa hiyo maamuzi tutakayofanya hapa ni halali kwa mujibu wa katiba na kanuni za uchaguzi za TFF. Kabla sijaingia kwenye kanuni ya 19, kwanza tuhakiki akidi. Tuhakiki nini? Uchaguzi ni jambo la kisheria. Ni jambo la kisheria.
Kelvin Chela. Mkoa wa Iringa, Cyprian Kuyava, Abusufiani Silia. Mkoa wa Mara, Musa Nyamadenge Musa Samani. Mkoa wa Mara, mjumbe wa mkutano mkuu ni Melkisedeki Mtobesha. Mkoa wa Kilimanjaro, Isaac Monisi. Jafari Kiango. Mkoa wa Manyara, Fortunatus Kalewa, Samuel Samson.
Kwa kikao kilichofanyika leo tarehe 7 mwezi wa 8 2021, mnamthibitisha ndugu Wallace Karia kuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania? Kwa kuwa uchaguzi huu ni wa demokrasia na kauli mbiu ya FIFA ni fair play, na wauliza wanaosema hapana, hebu wasimame. Ndugu Karia kapita ndio rais mteule wa TFF. Mnaruhusiwa kusimama, hata kushangilia kidogo, mnaruhusiwa kusimama.
Uchaguzi ni uchaguzi. Kusema ulikuwaje kwa upande wangu, hisia zangu hata nikueleza huwezi kuzielewa. Lakini Mwenyezi Mungu kajalia tumemaliza uchaguzi, tunakwenda mbele. Mwenyewe mama anasema kazi iendelee. Kwanza niseme kwamba changamoto zinakuwepo. Utakapoona changamoto hii kutakuwa na changamoto nyingine. Aidha inategemea na mazingira au na muda, lakini pia na teknolojia ndio inasababisha hivyo. Kwa hiyo changamoto zitaendelea kuwepo. Lakini zile changamoto ambazo tumekutana nazo tumezifanyia kazi. Kila msimu au kila mwaka ukimaliza changamoto unazozipata, na changamoto ni mwalimu. Kwa hiyo changamoto tutazirekebisha, zile ambazo zinaendelea tutaangalia ni mbinu gani ya kuweza kuziondoa. Mimi nimesema kwamba nilikuwa na ilani yangu ya First 11 ya Karia, tukaitafsiri kwenye mpango mkakati mwaka 2018, na mpango mkakati wetu unaenda mpaka mwaka 2022.
Kwa hiyo naendelea mpaka mwaka 2022 tutafanyia mapitio ya ule mpango mkakati, ndio tutaangalia tunaenda mbele kutokana na hali halisi ya utekelezaji wa ule mpango mkakati ambao bado unaendelea. Kwa hiyo mimi nasema kazi inaendelea.
Wallace Karia ni minne tena, ameweza kuichukua minne tena pale jijini Tanga na amefanikiwa mara baada ya uchaguzi na alikuwa ni mgombea pekee. Sasa salamu za pongezi, hayo tu yaache. Simba wametoa salamu za pongezi na kuandika, bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba inatoa salamu za pongezi kwa Wallace Karia kwa kuchaguliwa tena kuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya TFF. Wanaandika Karia tena. Hongera Wallace Karia kwa kuchaguliwa tena kuwa rais wa shirikisho la soka nchini kipindi kingine cha miaka ipatayo minne. Klabu ya Young Africans nayo pia haikuwa nyuma katika kutoa pongezi, ambako kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram wameandika salamu za pongezi. Klabu ya Yanga inatoa salamu za pongezi kwa Wallace Karia kwa kuchaguliwa tena kuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Pia inatoa pongezi kwa wajumbe wa kamati ya utendaji na viongozi waliochaguliwa kuteuliwa kwenye uchaguzi mkuu uliofanyika mkoani Tanga. Hii ikiwa imetolewa na idara ya mawasiliano na habari ama habari na mawasiliano, Young Africans wenyewe wakiandika salamu za pongezi. Hiyo ama hizo ndizo baadhi ya salamu zilizotolewa. Nikipita pita pia kwenye klabu ya Azam, moja ya klabu pia ambazo ziko hapa nyumbani zimefanya sajili bora kabisa. Wenyewe sijashuhudia andiko lolote la pongezi, walau nitazame na Namungo, inawezekana labda nao kuna jambo wameliandika, lakini siyaona lolote lililopo. Kwa hiyo klabu zote mbili kubwa kongwe ndizo ambazo zimeweza kuandika salamu za pongezi kwa Rais Wallace Karia kwa miaka minne ijayo. Karibu tena Karia, Karia tena,